Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. Allah subhanahu wa ta'ala sema: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا, hivi mnadhania kuwa tumewaumba kwa ajili ya upuuzi? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamtorejeshwa. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, kutokana na kuumba viumbe kwa ajili ya upuuzi. Wengi katika sisi ibadallah hatufahamu malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta kwenye huu ulimwengu. Yakulu Allah tabaraka wa ta'ala: ayahsabu al-insanu an yutraka suda. قال الإمام الشافعي رحمه الله في تفسير هذه الآية: أي لا يؤمر ولا ينهى. Allah subhanahu wa ta'ala sema hivi wadhania mwanadamu, ayahsabu al-insan an yutraka suda, ataachwa bure bure bila kuamrishwa wala kukatazwa, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametumba kwa malengo. Leo wengi hatujui malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta kwenye huu ulimwengu. Twadhani kuwa tumeletwa kwa ajili ya upuuzi, kwa ajili ya mambo ya dunia, lakini malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta kwenye huu ulimwengu ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada.
Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay yuwahhidun fil ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wala hatukuumba majini na watu isipokuwa apate kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa hiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa hawa waja wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada zao. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa malengo ya kumwabudu yeye na kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na yoyote. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. الحديث رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad? Je, wajua ni haki gani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alionao juu ya waja wake? Muadh radhiyallahu anhu akajibu na kusema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia na kumwekea wazi kwa kumwambia an ya'budu, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa hawa waja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wala yushriku bihi shay'a, wala simshirikishe na yote Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى أي أمر وحكم. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuhukumu kuwa watu wamwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, baada ya kufahamu kuwa malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi ni kwa ajili ya ibada, ma'al asaf, jambo la kusikitisha ni kuwa wengi katika sisi hatufahamu nini maana ya ibada. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Ubudiyya: al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal-a'mal al-batina wal-dhahira. Sheikh al-Islam rahimahullah akielezea maana ibada asema kuwa ibada ni jina ambalo kwamba limekusanya ndani yake yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala apenda na kuyaridhia, min al-aqwali wal a'mal, katika maneno na matendo, al-batina wal-dhahira, iwe ni maneno na matendo ya siri au ya dhahiri. Hii ndio ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada. Na miongoni mwa ibada adhim, ibada ziko sampuli mbalimbali, lakini miongoni mwa ibada ambazo kwamba zina utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya dua. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء هو العبادة. الحديث رواه أبو داود الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-du'a huwa al-ibada, kuwa dua ndio ibada, bali miongoni mwa ibada tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya dua. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. رواه الترمذي وابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laysa shay'un, hakuna chochote ambacho kwamba kina utukufu na fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ibada ya dua. Kwa hiyo dua ni katika ibada tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، tumeelezea malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba ni kwa ajili ya ibada, na tukafahamu nini maana ya ibada na kutaja miongoni mwa ibada adhim ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni haki yake ni ibada ya dua. Na dua au ibada yote atakayechukua ibada kama ile akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya sampuli yoyote akiichukua mja akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika sisi hatufahamu nini maana ya ushirikina. Tunapoambiwa shirk twadhani kuwa ni kuabudu masanamu peke yake, lakini shirk ni neno ambalo kwamba laingia chini yake mambo mengi, kwa sababu ni neno ambalo kwamba limeenea. Fashirku tasfiyatu ghairi llahi billah fi shay'in min khasa'is llah. Shirk ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo kwamba lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ukachukua ibada yote, sawa ni ibada ya sala au ibada ya saum au ibada ya hajj, ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo ni ushirikina. Au ukachukua matendo miongoni mwa matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kuumba, kutoa riziki, kufisha na kuhuisha, ukaitakidi kuwa yupo mwingineo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo pia ni ushirikina. Na ukichukua jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ukampatia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ukampatia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni katika shirk. Kwa hiyo kumsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala katika lolote ambalo kwamba lamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu ewe ndugu yangu Muislamu kuwa huo ni ushirikina. Sarfu al-ibada li ghairi Allah shirkun, kuchukua ibada ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. Na tumetaja miongoni mwa ibada adhim ni ibada ya dua. Kam minan nas al-yawm, wangapi katika watu leo ibada Allah wachukua dua zao wakawapelekea wafu, wachukua dua zao wakawapelekea maiti. Hao mnawaomba basi na Allah ni waja kama nyinyi, ni wanadamu kama nyinyi, hawana chochote
Katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina tad'una min duni Allah ibadun amthalukum, hao mnawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni waja kama nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum, waombeni kama wataitikia maombezi yenu, waombeni kama wataitikia dua zenu. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli basi waombeni wafu. Hawawezi kuitikia dua zenu, kwa sababu wafu wanapokufa mwanadamu hawezi kusikia. Kwa hiyo usijitaabishe ndugu yangu Muislamu kuomba kaburi, fahamu kuwa hawezi kukuitikia dua yako. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiomba maiti hawawezi kusikia dua zenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau wangesikia basi hawezi kuitikia dua zenu. Wa yawma alqiyama yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakanusha ushirikina mliokuwa mkiufanya. Akaita Allah subhanahu wa ta'ala kitendo cha kuchukua dua kumpelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala katika wafu kuwa ni ushirikina, na hakuna aliyepotea zaidi kama mwenye kumwomba siku Allah subhanahu wa ta'ala akachukua dua yake akampelekea maiti, basi hakuna aliyepotea zaidi kama mja kama huyo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Na ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye kwamba mwenye kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo kama huo, wewe unayemuomba hawezi kuitikia dua yako ila yaumil qiyama. Wa hum an duaihim ghafilun, na hao wafu na maiti kama hao kutokana na dua zenu wameghafilika, hawafahamu kama waomba wala hawajui. Kwa hiyo dua ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama leo wanapouliza ubadul qubur, mbona muabudu makaburi? Wasemaje hoja yao? Kuwa wao hawa wafu wawakaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiambiwa msiombe dua kupitia maiti, watoa hoja ile hoja waliotoa kufaru Quraish ndio wanaotoa hoja leo wenye kuabudu makaburi. Wanapoulizwa mbona muabudu makaburi, wasema maana abuduhum, hawa hatuabudu, lakini hawa watukaribisha kwa Allah kama walivyosema kufaru Quraish, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Aina alfarq bainahum wa baina haula? Iko wapi tofauti ibadallah? Kwa yote ni ushirikina, na Allah subhanahu wa ta'ala akwambia ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawaitikia maombezi yenu. Wa yaqulu Allah tabarak wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi waambie na wajulishe fa inni qarib, kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na wao kwa elimu yake. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, aitikia maombezi ya yule ambaye kwamba atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi leo mwanadamu aliye na akili kamili amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadul amthalukum, nas'alu Allah al-afia wa salama, na'udhu billahi min al-jahl. Haikuwa ibadallah isipokuwa ni ujinga, na hii yaonesha umuhimu wa Waislamu kujifunza tauhid, kwa sababu jambo la tauhid, unapofahamu tauhid ndio sababu ya kuokoka fi dunya wal akhirah.
Unapokufa kwenye shirk, makazi yako ni motoni, wal iyadhu billah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Pepo ni haramu kwa mshirikina. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man mat, atakayekufa, wa huwa yad'u lillahi niddan, hali ya kuwa yomwomba Mungu mwingineo, iwe ni kaburi, iwe ni sanamu, iwe ni mti, iwe ni jiwe, pasi na Allah. Ukimwomba yoyote pasi na Allah, dakhala an-nar, basi huyo makazi yake ni motoni, wal iyadhu billah. Kwa hiyo Allah Allah, aliyevama kwenye shirk arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul, sema ewe mtume mtukufu wa daraja, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kuambia waja wangu wale ambao kwamba wamepita mipaka wakafanya israf kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kabla ya kuondoka duniani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha ushirikina, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba sadiqa. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Kwa hiyo mlango wa tauba uko wazi, muda kwamba haujafikiwa na maut. Ukifikiwa na maut, basi hiyo ni hatari. Anayekufa katika shirk, waliyadhu billah, makazi yake ni motoni milele. Nasalu Allah al-afia wa salama. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.